Mtazamaji, Rais William Ruto ametoa amri kwa maafisa wa misitu 23 wanaokisiwa kuhusika katika ufisadi unaohujumu utendakazi wa idara ya misitu nchini kuachishwa kazi mara moja. Akiongoza hafla ya kufuzu kwa mahafala wa idara hiyo, Rais amewafokea maafisa hao 23 na kuwataja kizingiti kikubwa katika uhifadhi wa misitu na mazingira nchini. Kiongozi wa taifa sasa anataka idara ya upelelezi wa makosa ya jinai DCI kuhakikisha uchunguzi wa mienendo ya maafisa hao umekamilika upesi iwezekanavyo ili wakabiliwe kisheria.
Katika hafla ya kufuzu kwa mahafala wa shirika la misitu nchini KFS, Rais Ruto aliongoza hafla hiyo. Amekiri visa vya ufisadi na utepetevu wa baadhi ya maafisa vimekita mizizi katika shirika hilo. Maafisa wafisadi 23 wakijipata taabani baada ya ripoti ya mienendo yao kudhihirisha wamekuwa ate ate kazini. Rais Ruto akitoa hamaki yake.
Kupitia kwa ushirikiano na wizara ambayo inahusika na KFS, kumepatikana wale wafanyikazi wa KFS waliozembea kazini, walio wafisadi na walioshughulika na kusaidia kuharibika kwa misitu ya taifa letu la Kenya. Na nimeamrisha bodi ya KFS hawa wote waliopatikana aidha wakizembea ama wakijihusisha na ufisadi ama wakichangia kuharibika kwa misitu yetu, wote waondolewe kazini na wapelekwe kotini.
Rais amesema kamwe hataruhusu maafisa wachache kuharibu sifa ya shirika hilo.
We will not allow the few people engaged in criminal activity to deny us the opportunity to exploit our commercial forests, our forest assets for the growth of our country and the growth of our economy and the creation of jobs for our young people. We will deal firmly with them. We will be decisive.
Aidha, ametaka uchunguzi wa kina kufanyika ili wote waliotajwa wachukuliwe hatua kali za kisheria.
Wamepatikana tayari forest managers and forest rangers 23. Those who have been found either compromised, incompetent, or engaged in corruption in this space that has led to the destruction of our forest assets, I have instructed the board to remove them from being officers of government and workers of government, and as the DCI is concluding investigations, to make sure that these people are prosecuted. From tomorrow, I don't want them in government payroll. These are people who are saboteurs and who are encouraging the destruction of our environment.
Katika azma ya kupanda miti bilioni 15, Rais ametaka shirika la misitu KFS kuwajibika zaidi kufanikisha shughuli hiyo. Henry Tende, Look Up TV.